Ni matumaini yangu kuwa umzima wa buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Afrika ya Mashariki Dr. Harrison Mwakyembe amevitaka vyombo vinavyosimamia masuala ya habari katika nchi za Afrika Mashariki kufikiria uwezekano wa kuundwa kwa chombo cha pamoja cha kuangalia maslahi ya waandishi wa habari katika nchi wanachama. Dr. Mwakyembe ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kufungua mkutano wa 7 wa vyombo vya habari vya Jumuiya ya Afrika Mashariki ulioanza leo ambao utamalizika kesho.
Limeulizwa pa swala kuhusu gazeti la The East African kwamba limepigwa marufuku. Wakishakamilisha hizo, hatuna sababu ya kuzuia hilo gazeti, tunalihitaji, inaweza kufunguliwa hata kesho, kesho kutwa. Mimi naomba iwe changamoto kwa waandishi wa habari wa Afrika Mashariki sasa kuanzisha mjadala mkubwa ambao utufikie sisi kwenye upande wa watengeza sera. Kwa kweli mimi mwenyewe naunga mkono tuje na msimamo wa aina moja katika Afrika Mashariki wa kulinda waandishi wa habari katika shughuli zao za kila siku.
Kwa hakika hili jambo hatuwezi kutegemea litoke serikalini. Unajua kuna mambo ambayo serikali inaanzisha, lakini kuna mambo ambayo nyinyi wenyewe kama waathirika mnatakiwa muanzishe. Na hili mimi naamini kwamba linatakiwa lianzie kwetu. Lakini haya ni kati ya mambo ambayo yamefanya tumeanzisha hiki kitu tunachoita East African Media Summit. Ni kati ya mambo ambayo yanafanya East African Media Summit inakuwa na umuhimu. Na ni kati ya mambo ambayo au ni mambo kama haya yanayofanya tumekuwa daima tukitafuta kukutana na mkuu au marais wote wa East Africa, mwenyekiti au marais wote.
Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amewahimiza vijana kujiamini kwamba wanaweza kufanya makubwa kwa manufaa yao na ya taifa licha ya baadhi ya viongozi kutowaamini. Dr. Mengi ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akitoa zawadi kwa washindi wa mwezi wa Aprili wa shindano alilolianzisha la kutwiti wazo bora la biashara, ambapo ushindi wa kwanza umechukuliwa kwa pamoja na watu wawili, mhandisi wa sayansi ya kompyuta Daudi Fabian na mhitimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kutoka Mpanda Bwana Anthony Mhanda, ambapo kila mmoja amejishindia shilingi milioni 5. Dr. Mengi pia amewazawadia shilingi milioni 1 kila mmoja wa washiriki wengine wanne ambao twiti zao ziliingia 10 bora. Pia amewataka vijana kutafuta dawa ya kutibu matatizo ya rushwa, ubinafsi na uongo, matatizo aliyoyaita kuwa ni saratani inaweza kuhatarisha amani.
Ninaposema nyie mjiamini, lazima kuna umuhimu wa viongozi wetu pia watuamini, sio kuwekea carpet nyekundu wawekezaji wa nje na kudharau wawekezaji wa ndani. Kwa hivyo ni imani yangu mtapambana na viongozi ambao wanawaamini, wakati hapo hapo nyie kwanza mmeshaanza kujiamini.
Kuwezekana kwa maabara hii kutasaidia sasa baadaye tutasambaza hizi maabara katika mikoa mingine ambayo inazalisha asali kwa wingi ili kuwafikia wafugaji wengi zaidi na kutengeneza ajira za kudumu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jumuiya ya Afrika ya Mashariki imeahidi kushughulikia vikwazo vya kibiashara vinavyojitokeza katika nchi wanachama sambamba na changamoto ambazo zimeendelea kuleta vikwazo hapa nchini katika biashara zinazotoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano kati ya katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki Dr. Richard Sezibera na wakurugenzi wa makampuni mbalimbali na sekta binafsi katika nchi Jumuiya ya Afrika Mashariki.
They used to have long lists of issues, but now today I was happy to note that the issues are fewer. They're important, but they are few, and we will continue to address them.
Matazamio yetu ni kwamba tatizo hili linaweza likafikishwa mahala ambapo masuala ya uwekezaji, masuala ya biashara, masuala ya maendeleo ya ujumla kwa Burundi na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki yasije yakaathiriwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.